Bana, zile za moto zile ambazo hauzipati popote zinapatikana hapa Data Sports. Sasa ziko tayari. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tukujuze taarifa bora kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba nyama mkali anaupiga mwingi kweli kweli kwenye kusaka wachezaji kimya kimya, pigi kelele, nyama na winda kimya kimya. Katalambule Yusufu, mambo vipi bwana?
Safi.
Simba akiwa na winda huwa apigi kelele, anakuwa kimya kimya.
Kimya kimya, ado ado.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa kuna taarifa kubwa mno ya usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba.
Lakini kabla hatujazungumza mimi na wewe, wacha niwajuze watu taarifa njema kutoka Bati Quality.
Okay.
Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako Yusufu.
Yes.
Uko vizuri bwana?
Nipo poa.
Mnyama anatisha kimya kimya, alipita kwenye ardhi ya Tanzania, alicheza kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji, Yanga nao walikuwa wanamhitaji, lakini MC Alger wakatia mpunga mkubwa wakamchukua, lakini alipo kule apati nafasi ya kutosha.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh? Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikaona ifungue mazungumzo na MC Alger kuambia kwamba huyo mchezaji mbona mumtumii?
Yeah.
Unaelewa vizuri eh? Kama mnamtaka akuzwe kipaji chake kwa sababu ana mkataba na nyinyi wa muda mrefu, tupeni sisi tumtumie, mkimuhitaji tutawarejeshea.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Kipre Junior.
Kwa kirefu tunasema anaitwa Kipre Tiagori Emmanuel Junior Zunon.
Yes. Yeah.
Kipre Junior.
Mara kwanza huyo ni mchezaji wa aina gani, na tujue nini hasa ambacho yuko nacho special mpaka Simba wanamuhitaji.
Kwanza umri wake miaka 25, lakini pia tunaangalia makuzi yake ya soka.
Yes. Vershi wa Katala. Ndio.
Kwenye makuzi yake ya soka amepitia misingi halisi ya mchezaji kama tunavyojua nchini Ivory Coast watu wengi wanapita pale kwenye Academy ya ASEC Mimosas na kadhalika. Lakini pia ushahidi wa hili, ukisikia mchezaji anatoka Ivory Coast ni aghlab sana kwenda kufeli kwenye baadhi ya maeneo mengine, kwa sababu hata huko barani Ulaya kuna wachezaji wengi sana kutoka Ivory Coast.
Okay. Yes.
Unazungumza kina Amad Diallo Manchester United, zamani kina Yaya Toure, kina Didier Drogba na kadhalika.
Yeah. Tari sana.
Yani hatari, Kolo Toure, Yaya Toure na kadhalika.
Kina Tulu walikuwa wengi. Yes, yes.
Lakini pia ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi sana huko barani Ulaya.
Okay.
Lakini pia ukija hata Afrika kwa kipindi hiki zamani wengi sana ukitaja wachezaji kutoka Ivory Coast unazungumzia wachezaji kutoka huko barani Ulaya. Lakini sasa hivi hadi ukija Afrika kwa miaka mitatu pia amezagaa kwenye maeneo mengi. Hata ukiangalia kwenye klabu hiyo hiyo ya MC Alger pia yupo Zagrane ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans waliopata ushindi wa magoli 2-0.
Yes. Okay.
Lakini pia ukija Tanzania ndo kabisa Young Africans wapo kibao, Simba yenyewe wapo kibao.
Yes.
Ukija hata TP Mazembe pale wapo wachezaji na baadhi ya maeneo mengine.
Okay.
Kipre ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kumudu eneo la kulia, eneo la kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la namba 10, kwa maana unazungumzia ni mshambuliaji ama unaweza ukasema kiungo mshambuliaji.
Yes. Yeah.
Lakini wengi tumemzoea akiwa Azam FC akicheza eneo la winga na ametumika zaidi eneo la winga wa kushoto.
Okay.
Hata goli bora ambalo lilichukua kama kumbukumbu zangu zipo sawa, goli bora la mwezi wa 8 au mwezi wa 9 ambalo alianza movement kuanzia kwenye eneo la goli lake mpaka akaenda akafunga goli. Alikuwa akicheza kwenye eneo la winga ya kushoto. Ukiangalia uchezaji wake ana speed, dribbling yupo vizuri pia, lakini changamoto ambayo yupo nayo sio mzuri sana kwenye kupiga cross, kwa maana zile winga za kizamani.
Yes.
Yeye winga yake ni ya kuvunjikia ndani, na unazungumzia winga ambao mabeki wengi hawatamani kukutana nao. Kwa hiyo anaweza akakukimbiza, alafu sio kwamba Ti afu apige kati, anakukimbiza kukimbiza afu anaingia kati.
Okay.
Akiingia kati mawili, afunge ama atengeneze nafasi. Kwenye mechi sita za CAF Champions League, kwa maana msimu huu kuanzia tangu hatua ya kufuzu kuingia hatua makundi mpaka hivi sasa kwenye mechi sita ana goli moja. Lakini pia kuwa na goli moja hii inapelekea na yeye nafasi yake, ufinyu wa nafasi ambayo anapata mara nyingi sana anaingia dakika 60, dakika 70, kuna baadhi ya mechi anakosa na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ni moja ya mchezaji ambaye timu yoyote Tanzania inatamani kuwa naye, na ndio maana hata thamani ambayo Azam wamepokea kutoka kwa MC Alger ni pesa ambayo sidhani kama kulikuwa na timu yoyote hapa Tanzania ingeweza kumudu kutoa hiyo pesa kuweza kumchukua.
Kumnunua, okay.
Otherwise kama angekuwa upo free basi tungeweza kumuona Simba ama tungeweza kumuona Yanga. Na ndio maana hata Simba wao wenyewe pia wamepeleka maombi kwa MC Alger, wanamuhitaji Kipre, na kipengele ambacho wamekiweka kwamba wao watalipia mshahara ambao analipwa na ile klabu. Kwa hiyo wao hawatatoa pesa usajili, wao watatoa mshahara, kwa maana atakuwa anamlipa mshahara kwa muda ambao wa miezi 6 ambao ataitumikia klabu hiyo.
Yes.
Then baada ya hapo anaweza akaja mezani kuangalia tunamsajili ama tunafanya vipi. Kwa hiyo ukimwangalia ni moja ya mchezaji bora sana, na kama Simba atampata basi atakuwa mmoja ya maingizo mazuri sana kwenye kikosi chao.
Ndio, huyo ni Kipre Junior ambaye alishapita kwenye klabu ya Azam FC, wana lambalamba woka mikati ya jiji, matajiri wa kule Chamazi. Lakini pia baada ya kusikia taarifa hii nikaamua nichimbe kwa undani zaidi. Ni kweli Simba wanamhitaji, lakini vyanzo vyangu vyote vimethibitisha ni kweli klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameshafungua dirisha la mazungumzo na klabu ya MC Alger kwa ajili ya kutazama uwezekano wa kumpata winga huyo tena za kweli kweli kutoka Afrika ya pale Afrika ile Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi, yes.
Afrika Magharibi, umeelewa vizuri, Ivory Coast. Nyota huyo kwa sasa ni mchezaji halali wa MC Alger, lakini Simba wanamhitaji kwa mkopo ili aje itumikie timu hiyo kwa mkopo wa miezi 6. MC Alger inasemekana bado hawajaanza kuwajibu vizuri klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tunasubiri kuona je mambo yatakuwaje. Lakini haya ni mazungumzo kati ya Simba na MC Alger, lakini pia mchezaji husika na yeye atafahamishwa namna hiyo, alafu mambo yatakaa vizuri. Lakini naamini kabla ya Simba kupeleka kule kumhitaji mchezaji kwa mkopo, wewe ndio unaanza kuzungumza na mchezaji mwenyewe. Umeelewa vizuri, uko tayari, labda mchezaji akasema mimi niko tayari, na ndio maana Simba kona sasa tuzungumze na timu yake kama inaweza kutupatia kwa mkopo.
Yeah. Na kitu special kwa Simba kwangu mimi naamini labda Simba wasitake wao tu, lakini wana asilimia zaidi ya 90 kuweza kumpata Kipre Junior kwa sababu tunazo shahidi za wao Simba ama ushahidi wa wao Simba kuweza kufanya negotiation na wachezaji kutoka Afrika ya Kaskazini.
Yes. Yes.
Ni ngumu sana kumapproach mchezaji kutoka eneo hilo la kaskazini kuja katika kwenye timu zetu huku za Afrika Mashariki.
Yeah. Okay.
Lakini Simba ameweza hivyo, wamefanya hivyo kwa Ayub Blackred, na huyu ni mchezaji wa kwanza mwenye asili ya maeneo ya huko kuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania.
Ayub Black Red, yes.
Lakini Simba pia waliweza kufanya hivyo kwa Clatous Chota Chama baada ya kumpeleka Berkane na kuona kwamba anapata ufinyu wa nafasi, wakaweza kumrudisha kwa makubaliano ya mkopo, baadaye kumchukua mazima.
Yeah. Berkane. Yes.
Lakini pia walifanya hivyo kwa Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa Al Ahly.
Al Ahly, yes.
Mambo alikuwa mengi, atakuja kesho, atakuja kesho, lakini mwisho wa siku tukaona wakaweza kumvuta akaja katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo experience hiyo wanayo ya kuweza kufanya negotiation na mataifa ya huko, lakini pia ukiangalia mchezaji mwenyewe pia Kipre Junior na mtu ambaye anamsimamia wana mawasiliano mazuri sana na klabu ya Simba Sports Club.
Yes.
Kwa hiyo na kutokana na ufinyu wake wa kupata nafasi katika kikosi, mimi naamini Simba kama wataendelea kupush basi wanao uwezo wa kumpata mchezaji huyo.
Yes.
Lakini kama ndio ingekuwa mara yao ya kwanza wao kutaka mchezaji kutoka huko, kuna ugumu angeweza kuupata, kwa sababu tunavyozungumza dirisha dogo, tunazungumza ni muda mchache sana.
Yes.
Wewe unavyozidi kuchelewa huku pia muda ukusubiri. Mwisho wa siku unaweza ukaja kukamilisha ukakuta mambo yamefungwa, ndio yale ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo kwangu mimi, kutokana na hicho ambacho nimekizungumza kuhusiana na Simba kuweza kuchukua wachezaji kutoka huko, naamini pia uwezo pia kumpata upo kwa asilimia kubwa, labda wao wenyewe tu waweze kudelay kwenye baadhi ya maeneo.
Yes. Lakini Katalambula Yusufu, kuna kitu hapa cha kukiweka sawa juu ya mchezaji huyu.
Yes.
Mchezaji huyu bwana toka yuko Azam anaimbwa ni mchezaji mzuri, lakini Azam kwenyewe alikuwa pati namba mara kwa mara. Kuna nyakati huwa anakaa bench. Yuko kule MC Alger pia aliitwa kule kwa sababu alionekana ni mchezaji mzuri, lakini pia kule napo hapati nini?
Nafasi.
Hapati nafasi ya kudumu, yani mara kwa mara Anasugua bench, Simba nao anamtaka. Hivi unadhani hili swala la yeye kusugua bench mara kwa mara kwenye hizi timu ambazo huwa anapita, shida ni nini? Mchezaji mwenyewe, falsafa za walimu, umri wake, anapewa labda aendelee kukomaa, ama kuna nini nyuma ya pazia? Kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini kwa nini hapati namba mara kwa mara? Hapo tuwekane sawa kidogo.
Yeah, ni kweli ambacho unakisema, na hii imekuwa changamoto kwa wachezaji wengi sana.
Yes.
Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kawa hapo timu A wasipate nafasi, wakaenda timu B wakaja kuimbwa wakawa wachezaji bora sana.
Okay.
Ukiangalia kikosi cha Manchester City kulikuwa na mchezaji Jack Grealish ambaye alikuwa anaimbwa, yeye ndo alikuwa mfalme katika klabu ya Aston Villa.
Yes. Yeah. Yes.
Manchester City wakatoa pound milioni 100, lakini walivyomchukua hakuonyesha kile ambacho yeye alikuwa akikionyesha. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao unaona kabisa kwenye vilabu vyao hakuna ambacho anakionyesha, akienda timu ya taifa anakuwa anafanya vizuri. Mimi naamini kuna baadhi ya mifumo inaweza ikambeba mchezaji lakini ikamfanya mchezaji pia aonekane wa kawaida.
Yes. Okay.
Ukiangalia Azam jinsi ambavyo wao wanacheza, ugeni wa Kipre Junior, lakini pia Kipre Junior alikuwa anakosa watu sahihi wa kulinki nao kuweza kufanya movement, kwa sababu moja nyingine ya changamoto ya Kipre Junior, anahitaji sana timu ambazo zinacheza gegenpress kama unavyoona Liverpool.
Yeah.
Kwa hiyo timu ambazo zinatumia counter attack anakuwa bora sana Kipre Junior, lakini zile timu ambazo zinacheza labda tic tac ama wanaenjoy sana kudominate mpira, hapo unaweza ukaona changamoto ambayo anapitia Kipre Junior. Kwa maana Kipre Junior ni yule mchezaji ambaye anacheza zaidi mpira wa kizamani, ingawa pia kuna maeneo ana prove kwenye eneo la ushambuliaji, lakini bado ana huo uzamani. Hiyo ndo changamoto ambayo anaipitia, ndio maana anaweza kukosa nafasi kwenye timu kama MC Alger. MC Alger wao mfumo wao wa uchezaji ni wakifanya build up, wanafanya build up from the back, kwa maana shambulizi linaanza kwa goalkeeper. Shambulizi kishaanza kwa goalkeeper, zinapigwa pattern, imewekwa hapa, imewekwa pale, imepigwa huku mpaka mnaenda mbele, mnaenda kushambulia. Lakini Kipre Junior kwanza akipata mali anahitaji kufanya movement na kadhalika.
Yes.
Sasa ukishafanya movement tayari kuna baadhi ya pattern utakuwa umetofautiana na wenzako. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta ndio ile unasikia huyu machachari tu anakimbia na hatari. Sio kwamba hatari hana, ni machachari, lakini kile ambacho anakifanya kinaenda tofauti na timu jinsi ambavyo inacheza.
Yes.
Nafikiri Kipre Junior ni mzuri sana kama unataka kumtumia kwenye soka la kisasa, acheze kwenye eneo la namba 10, kwa sababu ana uwezo wa kufunga lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi.
Okay.
Ila ukimweka pembeni alafu kamwambia acheze kama winga ambayo winga namba 10 ama winga ambayo ana link up na namba 8 na kadhalika, hapo utamuonea, kwa sababu yeye aenjoy pasipo kufanya movement. Yaani hata ukiangalia skills zake ambazo anafanya ni mtu wa mwendo. Kwa hiyo ukiangalia kule amekutana na kitu tofauti. Azam pia alikutana na kitu tofauti, ingawaje pia alikuwa bora sana kutokana na nafasi ambazo alikuwa anazifuata. Alafu uzuri wa Kipre Junior ni mchezaji ambaye anafundishika na anabadilika haraka sana. Kuna muda mechi za mwisho hizi za Azam yeye ndo alikuwa mfalme na alikuwa na namba nzuri sana za ufungaji magoli na uchezaji.
Yes.
Mara nyingi sana dirisha dogo mchezaji akitakiwa kocha ndo anakuwa yeye anamuhitaji. Lakini kwenye madirisha makubwa mara nyingi sana hata kiongozi wa Simba aliwahi kusema kwamba tunasajili pia tunaangalia viongozi nini ambacho anakihitaji, kwa sababu kesho na kesho kutwa kama tukichukua wachezaji ambao anawataka kocha, kocha akiondoka unaweza ukavunja mikataba na changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo mara nyingi sana pia na wao viongozi wanaangalia mchezaji ambao wao wanamhitaji.
Yes.
Kwa Fadlu Davids mara nyingi sana anasemaga yeye mwenyewe kwamba anasapotiwa sana, mchezaji akimtaka anapatiwa. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe amemhitaji, basi kuna kitu ambacho amekiona na kuna mapungufu ambayo labda ameyaona kwenye timu yake. Alikuwa anasema kwamba natamani sana nimuone Elie Mpanzu akianza kwa sababu kuna kitu ambacho anakitengeneza kutoka kwake. Mpanzu ameanza, tunamuona Mpanzu naye ni aina ya wachezaji ambao pia wanahitaji kucheza kwa kasi kama hivyo kwa Kipre. Leo hii anamhitaji Kipre, pengine labda kuna mfumo anataka abadilishe ambao pia utamfanya Kipre arudi kuwa bora zaidi kama alivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo pengine labda anaweza akamtumia winga Kipre Junior, winga Elie Mpanzu, afu namba 10 akakaa Jean Charles Ahoua.
Ama Jean Charles Ahoua anaweza akatokea pembeni afu Kipre akakaa kwenye namba 10. Kwa hiyo kitendo cha kukosa nafasi ni kawaida sana kwenye football. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wanatoka timu A wakiwa wachezaji wa kawaida, wanaenda timu B, wanakuja kuimbwa, wanakuja kuwa wachezaji bora sana.
Yes. Yeah.
Naamini kuna kitu ambacho wao Simba amekiona, tusubirie, tusimalize maneno tukasema alikuwa anakosa nafasi, mwisho wa siku tukakosa ya kuzungumza tena baadaye. Tusubirie kama dili itakamilika, kile ambacho atakiintroduce kocha, nafikiri hapo ndo tutaanzia ni nini ambacho kimefanyika ama nini ambacho kimeongezeka mpaka Kipre Junior labda kaja huku kawa tofauti na vile alivyo huko ambapo anatoka.
Ni dili la Kipre Junior kurejea kwenye ardhi ya Tanzania, lakini safari hii kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali chini ya Fadlu, wanahitaji pia mchezaji huyo aweze kujiunga kwa mkopo kutoka MC Alger ambako yuko sasa hivi anacheza. Inaonekana ya kwamba apate nafasi mara kwa mara, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeonyesha nia pia kumhitaji mchezaji huyo kwa mkopo wa miezi 6, na wako tayari kumlipa mshahara ambao analipwa na timu yake MC Alger. Tusubiri kuona mazungumzo haya yatakuwa na matunda kiasi gani. Je, mchezaji pamoja na timu yake watakubali mambo yawe mazuri na arejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri kuona, ni swala la muda. Wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa tunapewa na Tannice Portable, ni kampuni bora ya Kitanzania inatengeneza maportable mazuri. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel, fika kiwandani uweze kujichagulia bidhaa bora mno kwa gharama nafuu, yani bei zake ni tofauti tofauti kulingana na okoto ambalo uko nalo. Usisubiri kupangwa bwana, jipange mwenyewe ili 2025 iwe ya baraka kwako. Mimi na Katalambula Yusufu hatuna la ziada, tumekuletea tetesi ya Kipre Junior na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tosha kusema 2025 salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto zako. Kwa heri.